Biblia Kidigitali, platform inayokupa uchambuzi wa mambo mbalimbali, na leo ni question and answer, na leo nimetoka Musoma mjini kwa ajili ya kumtafuta mama mtumishi Sara Gabriel Mwita. Mama mtumishi Sara Gabriel Mwita, karibu katika kipindi chetu.
Asante sana, asante sana.
Kilicholeta kutoka Musoma mjini hadi hapa kukutafuta mama mtumishi ni swali langu moja tu. Natamani kujua maumivu na changamoto wanazopitia wamama wachungaji. Nini kinachowaumiza ama ugumu gani wanaoupata wamama wachungaji katika kuifanya kazi hii? Maana mama wachungaji ni watu muhimu katika mwili wa Kristo na katika kanisa pia. Karibu Mama Sara Gabriel Mwita wa hapa Musoma Ekungu.
Asante, asante sana. Nashukuru kwa kipindi hiki. Ni kweli ziko changamoto nyingi, lakini nitaeleza kwa sehemu kulingana na muda. Kweli kwamba sisi kama wamama wachungaji tunashiriki wito za waume zetu au wenzi wetu, maana kimsingi katika huduma tunazozifanya wao ndio wamebeba mzigo mkubwa unaohusu huduma, na wao ndio waliofanya mazungumzo na Mungu. Sasa zinapotokea changamoto kwa upande wetu sisi kama wake za hawa wachungaji, tunakutana na changamoto za kukosa mahitaji muhimu kama familia za wachungaji. Kwa kweli inakuwa ni kitu ambacho kinatuumiza, kwa sababu sisi tunashiriki tu, lakini si kwamba sisi pia tumeitwa kama wachungaji.
Kwa hiyo mnashiriki wito usiowahusu, mnasaidia,
Tunasaidia.
Na wakati fulani mnakosa mahitaji kama wake za wachungaji, kama maana far away unataka kuniaminisha kwamba mbali ya wewe kuwa mama mchungaji ni mke wa mtu, una mahitaji yako ya kifedha, ya kimwili na kila kitu.
Amen.
Nini hasa msingi wa hizi changamoto?
Msingi wa changamoto hizi ni mtazamo ambao tumekuwa nao sisi wake wa wachungaji, lakini pia wachungaji, kwa kumaanisha kwamba tumekuwa tunawekeza zaidi kwa kuonyesha kwamba sisi tutakwenda mbinguni na tunahitaji kuweka fahamu zetu na kuelekeza nguvu zaidi katika mambo ya mbingu au kiroho, tukasahau familia zetu, tukasahau kwamba tupo bado duniani. Kwa sababu hiyo sisi ambao tumeshiriki mwito wa waume zetu tunakuwa tunapata maumivu makali, kwa sababu tunakosa mahitaji muhimu ambayo ni haki zetu za msingi kuyapata kwa mume wangu ambaye ndiye mchungaji.
Kwa changamoto kubwa pia ni uchumi unavyoonekana.
Ni uchumi.
Sasa nini kifanyike mama mchungaji kuondoa tatizo la uchumi kwenye familia za kichungaji ili wamama wachungaji wasipitie mateso ambayo kwanza huyu mama anaonekana anasaidia wito ambao umeitwa wewe. Sasa nini kifanyike ili wapate furaha katika kuifanya kazi yao ya kuwasaidia waume zao?
Jambo hili ni jambo muhimu sana tunalolizungumzia kwa wakati huu. Ni kweli tunahitaji sasa kuingia moja kwa moja katika mambo ya uzalishaji katika ulimwengu huu, kwa sababu kwa kukosa mahitaji tunaishi maisha ambayo yanakuwa sio sawa. Lakini pia tukiwa katika kuzalisha fedha hizi tunazokwenda kuzizalisha ili tupate mahitaji, tuangalie jinsi gani tunaweza kutumia fedha, tutumie vizuri fedha zetu ambazo hizi fedha zitatusaidia sisi pamoja na huduma tunazozifanya.
Kwa hiyo unachosisitiza ni uwekezaji, lakini pia matumizi mazuri ya uwekezaji.
Matumizi mazuri ya uwekezaji.
Mjumbe, swali langu, nini kifanyike ili mama wachungaji wasipitie katika masuala magumu ya kiuchumi?
Yaani, waandishi wa habari, swali zuri sana. Changamoto mama zetu wachungaji ambazo wanakutana nazo.
Mchungaji kama mchungaji, akishakuwa mchungaji ni kama haruhusiwi kufanya kazi nyingine. Akifanya kazi nyingine ni kama kazi ya Mungu sasa ameiacha. Ndio hali sasa inakuja kuwakumba.
Sasa mama mchungaji yupo hapa. Je, mama mchungaji, ni kweli mchungaji haruhusiwi kufanya kazi nyingine mpaka atese familia yake?
Hapana, kwa sababu yeye kama mchungaji, kama Mungu hajaweza kumzuia kwamba usifanye kazi, hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba huyu mchungaji hapaswi kufanya kazi. Lakini kama Mungu amewahi kuzungumza naye kwamba asifanye kazi na afanye kazi ya huduma ya Injili, basi huyu Mungu anaweza kufungua mlango wa kuhakikisha mahitaji yanapatikana katika familia yake.
Wajumbe, swali lolote kwa mama mchungaji ama maoni yoyote?
Asante mwandishi wa habari kwa nafasi hii. Mimi maoni yangu kwa mama mchungaji na kwa wachungaji pia ni kwamba inapaswa nyumba ya kiutumishi iwe na mlolongo mzuri na matumizi ya pesa, kwa maana ili uwe tajiri, hatua ya kwanza namna ya kutumia pesa. Unaweza kuwa na pesa na ukashindwa kuzitumia vizuri. Kwa hiyo lazima ajigawe kutumikia familia yake na kazi ya Mungu iende mbele. Amina.
Swali la mwisho Bosco kwa mama mchungaji.
Swali la mwisho kwa mchungaji, kazi hiyo, kazi ni ngumu kwa sababu desturi yetu ni watumishi wa Mungu. Akiwa mchungaji ana kazi nyingine, ni vitu viwili tofauti. Wao wanasema kwamba akishaitwa na Mungu amtumikie Mungu, hawezi kuwa na mikakati mingine ya kazi nyingine. Inawezekana kanisa lisimwamini kwamba na makazi mengine. Kwa hiyo mwandishi wa habari, hii kazi ni ngumu ya wachungaji kuangalia wafanyeje.
Swali langu linarudi tena, mimi kama mwandishi wa habari, na ndio maana nimemtafuta mama mchungaji Mwita. Yeye ni mzoefu na amekuwa mama mchungaji kwa muda mrefu sana. Swali langu mama mchungaji, je, ni kweli mjumbe anachokisema kwamba mzee asifanye kazi kwa sababu akifanya kazi hataaminika na kanisa? Na je, kama hafanyi kazi na kanisa halina uwezo wa kulea familia ya mtumishi, inakuwaje hapo?
Jambo muhimu kulifahamu ni kwamba kabla ya kuwa mchungaji alikuwa mume wa mtu na ni baba wa watu. Sasa mimi ninapozungumza, ninazungumza kama mke wa mchungaji, lakini pia mama mchungaji. Siwezi kuzungumza kwamba asimame na huduma na asifanye kazi hali nyumbani kwangu napitia vipindi vigumu. Hii ni hali ambayo kiukweli haiwezi kunibariki mimi kama mama mchungaji ambaye ninavutwa na wito wake kutumika katika hali ya furaha, kwa sababu kuna mambo ninayakosa, kuna mahitaji ninayakosa, kuna vitu vitanifanya nigugumie moyoni mwangu na hatimaye nisifanye kwa usahihi huduma tunaifanya pamoja naye.
Mama mchungaji, neno lako la mwisho kwa mama wachungaji wenzako wanaopitia hali hizi, maana nyinyi ndio mnafahamu nini mnapitia. Neno lako la mwisho, tunaona ili neno lipeleke kwa wachungaji, maana hapa walalamikiwa ni wachungaji, ndio wanaosukuma mateso kwa mama wachungaji. Sasa mama wachungaji wao huwa wanashiriki tu wito, hawajaitwa wao. Nini kifanyike? Neno lako kwa wachungaji.
Wachungaji tunahitaji kufanya kazi, wachungaji wafanye kazi. Na ninapozungumza kusema kufanya kazi, sio tu kazi wao wafanye. Mchungaji anaweza kubaki kuwa mchungaji, lakini akaandaa mazingira sahihi ya uzalishaji ambayo watu wengine wanaweza kusimamia biashara yake na miradi yake ambayo itaweza kuleta mahitaji katika familia yake, na mambo kama haya tunayazungumzia yasiwepo.
Amina, na asante sana, tutazidi kuwasiliana mama mchungaji, na Jumapili nitakuwepo Sana.
Asante sana. Amen.